Haya tena yetu.
Sister, karibu.
Ustaajabu ya Musa utaona Firauni na misharubu yake kama bila shaka.
Sister, emka hapa. Njoo kwanza ukae hapa tuongee. Njoo kae kwanza. Chukua kiti tukae tuongee.
Maanake mimi nimeona tu mali na fimbo anayo jamani, kama mchunga mbuzi. Mambo gani haya?
Huyu binti unaimuona hapo ana thamani kubwa sana kwangu.
Huyu mwenye thamani. Ndugu wangu. Thamani hiyo thamani gani aliyokuwa nayo huyu mwanamke hapa ndani kusema eti huyu ndo ana thamani kubwa kwenye maisha yangu? Kivipi? Una maana gani ambayo mimi sikuelewi?
Kama unavyoiona hali ya huyo binti, na nina asilimia kubwa sana wa ujauzito ni wa kwangu.
Sasa mdogo wangu wewe, wanawake wote wanaoja mpaka ukaenda kumtia mimba chizi huyu Kipanga, una matatizo gani wewe?
Sister, labda nikwambie jambo moja ambalo ulifahamu.
Haya, utafanyaje sasa? Cheka mama, cheka. Utafanyaje na ndio ushaingia kwenye ukoo?
Hebu fikiria huyu mtu sasa hivi yuko katika hali kama hiyo, eh? Hivi mimi ningemwacha angeendelea kulandalanda mitaani, wewe unavyofikiri angepata vipi huduma huyo, eh? Na hapo wenyewe usione hivyo, nimepata tabu kumtafuta huyo. Nimepata tabu kumtafuta. Nimeingia mtaa baada ya mtaa ndo nimempata. Haikuwa kazi rahisi mimi mpaka namleta hapa. Kwa mimi nimeona ni bora nimlete nyumbani ili apate huduma zote ambazo anastahili kupata.
Sawa, sasa tutafanyaje? Maana bora hata ungembaka mwathirika mdogo wangu ukapata na wewe ungekula dozi. Lakini hapo palipofika wala.
Ah, bro vipi?
Sawa, vipi?
Shwari. Kama kaa.
Kama kawaida.
Ah, samahani. Ni mwenyeji wa maeneo haya, huu mtaa labda.
Yeah.
Ah, kuna dada mmoja hivi. Unaweza kunisaidia hivi nijue labda na kumuona wapi? Huenda labda ukawa umemuona sehemu hivi ukanisaidia nikajua wapi nianzie. Huyu dada huyu. Ushawahi kumuona labda sehemu hivi au vipi?
Sifahamu.
Sawa, asante. Asante sana.
Sikuelewi mwanangu.
Hamna mwanangu, mimi niko sawa mbona.
Sitaki kunidanganya. Mimi nakujua vizuri tu mwanangu. Alafu wewe damu yangu unajua.
Mimi niko sawa mwanangu, wewe ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Mimi niko sawa kabisa.
Wewe kama ushaharibu niambie mwanangu.
Sharibu. Hamna mwanangu. Mbona hali ya hewa iko shwari? Mbona usalama upo mwanangu? Sema nini? Kuna jambo kidogo gumu nimeamua kulifanya mwanangu. Japo kwangu mimi naona ni sahihi na yako sawa sana. Kama unavyojua mwanao, sitaki kabisa kusikia swala la mahusiano au swala linaloita mapenzi au kitu kinachoitwa kupenda. Sitaki kabisa kusikia swala la mademu. Sitaki kabisa kusikia swala la wanawake. Yaani sitaki kabisa. Lakini kwa sasa hivi nimeamua kurudi katika mahusiano.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshapata demu yani?
Ya. Nishapata demu na hivyo ninavyokuambia demu yupo ghetto. Demu mwenyewe ni Chizi Madela.
Chizi Madela huyu huyo? Yaani mwanangu jue umeanza vizuri kweli yani kunielezea yani. Yaani umeanza oh mwanangu atakurudi kwenye mahusiano sio nini na nini na nini, mwisho wa siku mmoja kwangu kia babaya. Sasa utaishi na chizi wewe.
Njoro, nisikize nikwambie. Hayo ni maamuzi yangu. Na katika maamuzi yangu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuyapinga maamuzi yangu. Maamuzi yangu yatabaki kuwa maamuzi yangu. Mimi ndo nimeamua hiyo hivyo.
Maamuzi kuishi na chizi rafiki yangu?
Mimi ndo nishaamua hivyo. Sikiza nikwambie. Wewe kama unaelewa maumivu ya mapenzi. Unajua wanawake wa sasa hivi wanajisi wanavyosumbua. Na unaelewa kama mwanao nishaumia kwa sababu ya mapenzi. Unaelewa hilo kama mwanao nimeumia kwa sababu ya mapenzi. Unaelewa? Kwa mimi nimeamua kumpenda yule kwa sababu najua kabisa hana hisia. Hataweza kuniumiza katika mapenzi na wala mimi sitaumia tena katika mapenzi. Na ndio maana nimeamua kumpenda yule. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hilo jambo lolote hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuliingilia. Na hamna mtu yoyote ambaye anaweza kunizuia mimi nisimpende Chizi Madela. Hakuna.
Ila sikatai mwanangu. Sababu yule ubongo wake kidogo haufanyi kazi, medula oblongata yake haifanyi kazi, na wewe sasa hivi ushafilisika mawazo. Yaani medula yako haifanyi kazi kabisa. Yaani umefilisika mawazo mwanangu. Ila ndio maana yani mme make sense. Mnafanana.
Yolo, sikiza nikwambie hivyo kwambie sawa. Hii inaitwa chizi kalogwa tena. Yaani chizi kalogwa tena.
Sasa hiyo sio chizi kalogwa tena. Yaani kwamba wewe naye umelogwa tena. Sababu yule chizi afu anaishi na mtu ambaye naye chizi mwenzie. Kwa sababu mkikaa ndani ukitembea na chizi na utakuwa chizi. Kwa yule pale chizi anaishi naye chizi.
Njoro, sikiza nikwambie sawa. Nishakwambia kabisa. Hili swala hakuna mtu yote ambaye anaweza kuniingilia. Kwa hiyo naomba uniache, sawa? Nisije nikaribu hali ya hewa sasa hivi. Sije kukubadilikia. Wewe kama unaona mimi siko sahihi au sio, kama unaona mimi nakwenda tofauti au sio, achana na mimi.
Wewe unakwenda longi.
Sawa, achana na mimi. Wewe fanya issue zako. Fanya dili zako, fanya mitikasi yako, achana na mimi. Sio kubadilikiana bure hapa, nitakuzingua muda si mrefu.
Ha? Yaani unibadilikie mimi tena. Ila nini mwanangu? Mimi nakwambia ukweli.
Njoo achana na mimi, nishakwambia achana na mimi. Mbona unielewi mwanangu? Au mpaka tuanze kubadilika mwanangu?
Nisikilize basi babu, nisikilize basi hata kunikazia kama hivyo bwana wewe.
Wewe si nishakwambia achana na mimi. Tatizo liko wapi? Achana na mimi. Nishakwambia hii chizi kalogwa tena. Mbona unataka kunielewa?
Kwa nini utakuwa umelogwa? Maana mjalogwa wote, sio chizi.
Wewe kama vipi baki peke yako hapo.
Yaani sio chizi kalogwa tena na wewe umelogwa.
Shetani umetoa wapi kuniletea balaa mimi jamani? Baba subiri. Mtambo wako haupo.
Mtambo gani unaozungumzia?
Huo huo sijui biogesi. Hivi unavyoniona nimetoka huko kote kumtafuta chooni, huko nyuma kote kwa yupo.
Alafu sister tuheshimiane, sawa? Wewe kama unamwona yule mtambo, yule sio mtambo, sawa? Yule mimi ni demu wangu.
Ukamtafute. Utapata balaa baba wewe. Una mabalaa.
Sister, hebu nisikilize nikwambie, sawa? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa uwe serious. Wewe utakuwa umemfukuza tu kivyovyote, mimi nakujua wewe utakuwa umemfukuza.
Nimfukuze kwa yepi? Mlipokutana huko mpaka mkajazana nilikuwepo.
Nifanye mimi chizi. Hivi wakati mpaka mimi demu wangu anaondoka wewe ulikuwa wapi?
Haya.
Eh?
Wewe ulivyomleta hapa sikuwepo.
Ameishi ndani humo mmenani, mimi sijui.
Sister, hivi kumbuka kabisa kwamba mimi nimekukabidhi wewe yule chizi kuishi kukaa naye. Sawa? Mimi nakwenda kutafuta riziki nirudi hapa nilete nini? Nilete chakula. Sasa mimi narudi hapa unaniambia mtu hayupo. Mimi nikuelewe vipi? Au nikuelewaje? Unataka mimi nikuelewe vipi yani?
Hey, baba usinijie juu. Kama moto wa kifuu. Wewe mambo ya machizi uyaelewi. Yule atakuwa amelimisi jalala. Maana marafiki zake makopo, vyakula vilivyooza na tafalani zingine. Wakati wenzao wanatafuta wanawake wa maana, wewe mpaka kwenda kuzana machizi.
Sasa nakwambia hivi, wewe fanya ufanyavyo. Yule ndio wifi yako na atabaki kwa wifi yako. Wewe mbaya atakusaidia nini kwani? Wewe mbaya atakusaidia kitu gani? Sasa kwa taarifa yako mimi natoka hapa na kwenda kumtafuta.